Adela Mushi mwenye umri wa miaka 74, mkazi wa Okaseni, kata ya Uru Kusini, wilaya ya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, anadaiwa kuuawa kwa kunyongwa kisha kukatwa na shoka sehemu za usoni na mwanaye wa kumzaa akidai mali za marehemu baba yake alizoziacha. Inadaiwa kuwa mtoto wake huyo mwenye umri wa miaka 54 alifanya tukio hilo usiku wa Septemba 23 mwaka huu na kisha kutelekeza mwili wa mama yake huyo ndani ya chumba chake alichokuwa akiishi. Mwili wa mama huyo ulikutwa chini huku shingoni kukiwa kumefungwa kipande cha kanga na mwili ukiwa chini sakafuni ukiwa umelala kifudifudi. Akielezea tukio hilo, mwenyekiti wa kijiji hicho Alphonce Mtaresi amesema baada ya kupata taarifa kutoka kwa jirani wa mama huyo, walifika eneo la tukio na kukuta mwili huo ukiwa chini chumbani kwa mama huyo. Mwenyekiti huyo amesema mwanaume huyo kwa mara ya kadhaa amekuwa akimsumbua mama yake mzazi akitaka mali za marehemu baba yake na wakati mwingine amekuwa akimtishia kumuua mama huyo.
Mimi nilipokea taarifa asubuhi ya saa 3, kuna jirani alikuja ofisini akatupa taarifa kwamba kuna mama ambaye amefariki. Tukatoka tukaenda na mtendaji hapo nyumbani kwa huyo mama, sio mbali na ofisi yetu ya kijiji. Kwa hiyo tulipofika hapo tukakuta kweli mama amefariki, na katika kuangalia angalia ilionekana kwamba mama sio kufa mwenyewe, kauawa. Basi fununu za mwanzo zinasema kwamba ni mtoto wake amemuua. Alimpiga na shoka kwenye ushavu mmoja la kushoto, nafikiri hivi karibu na jicho. Kwa hiyo basi bahati nzuri kijana alikuwa pale pale, tukatoa taarifa polisi na yeye tukawa tumemzuilia pale, polisi wakaja. Basi wakachukua taratibu zao za kupima, kuandika andika baadhi ya maelezo, basi wakachukua ule mwili ukawapeleka Mawezi, na yule kijana yuko ameshikiliwa mpaka sasa hivi. Kuna changamoto sasa hiyo ya kuuana, kwa sababu hakuna yaani mimi mara nyingi sana nimekuwa nikisuluhisha suluhisha migogoro pale, na pia tumewahi kumpeleka sio mara moja, zaidi ya mara 6 polisi huyo kijana, kwa sababu ya kumtishia mama yake, kumtishia kumuua. Lakini sasa hiyo changamoto ambayo mara nyingi inaonekana ni mambo ya mali. Baba alifariki, sasa kuna shamba. Kwa hiyo kijana anadai kwamba kuna sehemu ya shamba ambayo labda aliwahi kusikia baba yake akisema au vipi, anataka mama yake ammilikishe, na lengo alikuwa anataka apate hapo kipaka kipande auze. Kwa hiyo basi mara nyingine tunapomuuliza mama kwamba hili jambo labda huyu jamaa ana sehemu yake, kwa sababu huyo jamaa anaishi mwenyewe, mimi sijawahi kumuona akiwa na mke, ingawa naambiwa aliwahi kuoa sio akiwa huko Dar es Salaam. Basi mama anasema hapana, na kwa sababu ana ndugu zake, mama anasema shamba kama ni mgao wa shamba mpaka ndugu wote wawepo ili wagawe eneo la baba ligawe kipande kipande. Sasa kijana hataki sasa. Yaani kinacho mimi kwa macho yangu nilichokiona mimi ni kwamba mama yule katika hizo purukushani na nini na nini, jamaa akampiga yule mama, inaonekana yule mama alikufa. Sasa yule jamaa hakuamini kwamba mama kafa, aliona kama kazimia. Sasa kwa jinsi nilivyokiona kile kitambaa kilichokuwa shingoni, inaonekana kwamba alikuja kukiweka asubuhi, yani baada ya, yani kwa sababu kile kitambaa kinaonekana hakikuwa katika design ya kwamba kiliwekwa yule mtu akiwa yuko hai.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba jeshi la polisi linamshikilia mwanaume huyo kwa mahojiano zaidi.